بسم الله الرحمن الرحيم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa sanadina shafi'ina wa maulana Nuru Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd. Ndugu watazamaji na waendeleaji wa kufuatilia klipu zetu mbalimbali katika mambo mbalimbali ambayo tunaendelea kuelimisha katika jamii, jinsi gani vya kuweza kutatua maradhi yetu, matatizo yetu, shida mbalimbali katika njia ya kumuomba Allahu Jalla waala. Leo nimetembelewa na ndugu yangu hapa, shekhe wangu, shekhe mkubwa katika miongoni mwa mashekhe ambao tunaendelea kupambana na maradhi na matatizo mbalimbali kama haya. Sasa leo kidogo tuko naye, tutaendelea na kuchangiana mambo mbalimbali katika ile njia ya kuweza kutafuta suluhisho la maradhi na matatizo ambayo yanatusibu katika jamii. Kwa hiyo fali tafadhal, shekhe wangu, karibu sana, tupo pamoja insha Allah, na leo apendapo Allah Jalla Jalalu tutazidi kuwakilisha haya kadiri ya haja vile ambavyo Allah ametuwakilisha insha Allah. Ndugu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah Jalla Jalalu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tumekuletea ufumbuzi au utatuzi wa majambo ambayo tunayaona katika manjozi bila ya kujua njozi hizi zina maana gani. Leo tumekuletea ufumbuzi wa ndoto, bimaana ndoto fulani ina maana gani na ndoto fulani ina maana gani, ninapoota na kula kuna maana gani, napoota na paa hewani kuna maana gani, napoota na kimbizwa kuna maana gani. Ili leo kaa dhaibu hadhiri, ili uweze kupata faida mbalimbali insha Allah. Ndugu yangu, kwa hakika watu wengi leo wanaota, na nikueleweshe kwamba si kila ndoto kwamba ni mbaya na si kila ndoto kwamba ina maana. Tambua hilo. Ndoto ambayo unashindwa kuielewa kwa udhahiria wake haswa, kuielezea mwanzo mpaka mwisho, ukashindwa kuifahamu, kuizungumza kinagaubaga kama ulivyoiona, kuna mambo mawili. Jambo moja linaweza kuwa halina maana nzuri, au jambo la pili inaweza ikawa kwamba kile ambacho kinachokutokea katika ile ndoto ni kibaya. Kwa hiyo yule anayesababisha ile ndoto ikutokee au anayekuja katika ile ndoto yako, pengine ni mtu anakuja kimazingara ya uchawi, basi elewa kwamba hapa yeye ndiyo anakuzuga ili usiweze kuisimulia. Lakini tunataka tuzizungumze zile ndoto ambazo kidhahiria mtu anaota na anaweza namna ya kuzisimulia, na mwingine anaweza akaota akasahau, lakini pindi anapokwenda kwa shekhe au kwa dokta akamuelezea shekhe, bwana, mimi nimekuja kwako nina tatizo swaibu fulani, ninasubiwa na tatizo fulani. Shekhe akamuuliza, kuna ndoto yoyote ambayo unakumbuka umeota? Mgonjwa akasema sikumbuki, lakini dokta kwa sababu ni mtaalamu na mjuzi wa mambo yale humuuliza, je, haukumbuki kuota ndoto unafanya kitu fulani? Badala ya hapo ndiyo kunapatikana ufumbuzi wa shekhe, kwa sababu hata kama mtu kuna kipindi alikaa akafanya jambo fulani akasahau, basi unaweza kumkumbusha, bwana, kuna siku ya Jumanne ulifanya, hukumbuki ulifanya kitu chochote? Akasema bwana, mimi sikumbuki kufanya kitu chochote. Hebu kumbuka vizuri bwana, haukumbuki ulifanya kitu chochote? Akasema hapana. Lakini baada ya kumkumbusha, hebu kumbuka shekhe, siku ya Jumanne saa 5 tulikwenda sehemu fulani, tukaenda tukapata chakula cha mchana, au saa 7 tukaenda tukapata. Atakwambia ah, ni kweli. Ndio mfano wa wagonjwa wanapokwenda kwa tabibu. Unaweza ukaota ndoto ukawa umesahau kumsimulia shekhe, lakini baada tu, kwa sababu shekhe ni elimu yake, anapokuuliza haukumbuki wewe kuna siku uliota ukaingia katika shimo, hapo unapata kumbukumbu na kumbukumbu inajileta. Tuwe pamoja katika hili ili tuweze kwenda sambamba insha Allah. Tunaanza na ndoto ya kwanza ambayo ni ndoto kubwa. Tutakuwa tunazungumza ndoto alafu tunakueleza ni kitu gani kinachokusibu katika maisha yako. Tutakuwa tunaeleza ndoto alafu tutakuwa tunakuambia ni jini gani anayekusumbua.
Tutakuwa tunaeleza ndoto, alafu tutakwambia ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako ni kipi hasa chenye kuleta maana na hiyo ndoto ambayo wewe umeiota. Kwanza, katika miongoni mwa ndoto ambazo zinakuja, tukija katika sampuli za ndoto za wanyama, utakapoota wanyama wa aina mbili, ukaota mnyama mbwa umemuona katika ndoto, au umemuota mnyama ng'ombe katika ndoto akiwa anakukimbiza au akiwa anakutisha. Wanyama hawa wa aina mbili, ng'ombe pamoja na mbwa, elewa ndugu yangu, tayari unaswibiwa na matatizo ya mtu binafsi ambaye ni mchawi. Kuna mtu wa kawaida anayekuharibia maisha yako kawaida, anatoka na kwenda kwa mganga, ingawa mtu yoyote anayefanya mazingira ya ajabu ajabu ya kumshirikisha Allah anahesabiwa naye asahir, naye ni mchawi. Lakini hapa tunamzungumzia yule mchawi yule ambaye tayari ameshachukua mikoba ya uchawi na anaifanyia kazi kiuchawi. Unapoota unakimbizwa na mbwa, unakimbizwa na ng'ombe, tayari wewe katika maisha yako kuna watu wachawi wabaya wanakufuatilia katika maisha yako kwa njia tofauti. Hii ni alama ya kwanza. Lakini pindi utakapoota aina ya wanyama tofauti ya hao, umeota unakimbizwa na simba, umeota unakimbizwa na nyoka, umeota unakimbizwa na wanyama tofauti tofauti na hao, elewa ya kwamba hiyo ni alama ya kwamba ndani ya mwili wako wewe unasibiwa na matatizo ya majini ndani ya mwili wako. Tutawachambua. Ndoto ya kwanza tunaizungumzia ndoto ya kuota upo katika ndoto halafu unakula. Upo ndani ya ndoto halafu unaota unakula. Unakula wali, unakula muhogo, unakula ugali, unakula nyama, unakula samaki, unakula chakula cha aina yoyote, lakini upo ndani ya ndoto, si akili yako. Ndugu yangu, kinachokusibu katika maisha yako, hili tatizo ni kwamba tayari ndani ya mwili wako umeshaingiziwa uchawi, asihiru. Uchawi huu unaweza ukawa ni wa wale mbwa na ng'ombe ama paka, yani wachawi binafsi, au unaweza ukawa ni wachawi ambao wanatokana na nyoka, unatokana na simba, unatokana na wanyama wengine, ikawa unatokana na jini ambaye amekupata katika maisha yako. Lakini huu direct unaonyesha kwamba ni uchawi ambao umeshaingiziwa katika maisha yako. Unaweza ukaleta madhara tofauti tofauti. Leo hatuko huko. Unaweza ukaleta madhara binafsi ya maisha yako, au unaweza ukaleta madhara ndani ya mwili wako, ukajikuta mambo yako hayaendi, au ukajikuta tayari mwili wako unaanza kudhoofika, dhoofu hali, kila siku matatizo, shida, maradhi, kila siku wewe mahospitalini. Hili ni tatizo ambalo linatokana na aina zote mbili, kama ni wachawi au ni majini. Lakini pindi ambapo utaota wewe unafukuzwa na nyoka, tunarudi katika wanyama sampuli ya pili. Utakapoota wewe unafukuzwa na nyoka ndani ya ndoto, au nyoka amekung'ata ndani ya ndoto, au umeota umeua nyoka ndani ya ndoto, elewa ndugu yangu, una ajinu subiani ambaye amejigeuza mfano wa jini nyoka. Ajinu subiani ni jini kigeugeu. Jini huyu ni jini mbaya sana katika majini ambao wanawasumbua na kuwatesa watoto wadogo, watoto wa wachanga, watoto wanaokwenda mashuleni, kuweza kuharibu kisaikolojia, kiakili. Mtoto kila muda wa shule anapofika kichwa kinauma, tumbo linauma. Ajinu subiani ndiye jini ambaye anajigeuza umbile la nyoka. Lakini wakati huo huo jini huyo muda mwingine anaweza kuja katika umbile la jini ajinu simba. Jini huyu ni jini subiani. Unapoona katika ndoto zako unaona sana simba, unakimbizwa na simba, basi elewa ya kwamba huyu ni jini simba, lakini katika sampuli ya jini subiani. Hii ni sampuli moja ya jini. Utakapoona unakimbizwa na nyoka, Utakapoona unakimbizwa na simba au unaona simba mara kwa mara katika ndoto, au nyoka mara kwa mara, au hata kama si mara kwa mara, lakini kwa mwezi, kwa miezi miwili, lakini ikatokea alafu ukajikuta unaumwa umwa, hata kama mbeleni wale wadudu huwaoni, wale wanyama huwaoni, lakini bado unaumwa na unaendelea kuzunguruka kutafuta mbadala wa matatizo yako, wewe unasubiwa na tatizo la jini subiani. Hii namba moja. Namba mbili, utakapokuwa una kawaida ya kuota upo ndani ya ndoto, bimaana upo usingizini, halafu unaonyeshwa maiti za watu waliokufa, au unaonyeshwa maiti ambao huwafahamu, upo ndani ya ndoto, au unaonyeshwa maiti ambao wako makaburini, au unaonyeshwa makaburi mara kwa mara, unapelekwa makaburini mara kwa mara, au unapokuwa umelala unaota kama kwamba umekufa. Yaani ndoto zako ni maiti maiti, unaona majeneza, unaota umekufa, unaonyeshwa watu wa zamani waliokufa ambao ulikuwa na kumbukumbu nao unawakumbuka. Ndugu yangu, hii ndoto inakupa alama kwamba ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yako tayari umeshasubiwa na ajinu makabur, au kwa jina jingine jini mayiti. Na jini huyo ana dalili zake pindi mtu anapomwingia, ukakamaa mwili wake akawa amekukamaa, hawezi kuongea, hasemi chochote, yani yeye amekukutaa, amesimama sawasawa, wala hapini. Huyo ni jini maiti, na hizi ndiyo alama za jini maiti. Lakini katika pointi tatu au ndoto ya tatu, kulingana na mfumo wa maradhi ambayo yanakusibu pindi ambapo utakuwa katika njozi, ukaota wewe unafanya tendo la mahaba, ukaota wewe unafanya tendo la jimai baina yako wewe na mke wako, au unafanya tendo la ndoa na mtu usiyemfahamu au mtu unayemfahamu. Na bahati mbaya muda mwingine, wallahi subhanallah, anakuja mtu unafanya naye tendo la ndoa, yule mtu wako wa ndani sana, ambaye hata kidhahiria haijaweza kutokea hata siku moja, wala katika fikira yako haujawahi kudhamiria kwamba utafanya kitu hicho. Bimaana ukaota unafanya tendo la ndoa na baba yako mzazi, au ukaota unafanya tendo la ndoa na mama yako mzazi, au ukaota unafanya tendo la ndoa mtu unayemjua au usiyemjua, tayari ndugu yangu umeshaswibiwa na tatizo la jini mahaba. Jini mahaba tulishamzungumza katika klipu zilizopita. Kama hujapata kuiona ndugu yangu, endelea kusubscribe channel zetu, basi utazidi kuona matukio za mada kama hizi. Tumemzungumza jini mahaba kwa urefu, kwa upana kabisa, kwa undani, na tumeelezea madhara yake na njia za kuweza kumuondoa jini mahaba. Sasa ukiwa umeota unafanya tendo la ndoa na baba yako na mama yako na mtu unayemjua au usiyemjua au na mke wako unafanya naye tendo la ndoa, elewa ya kwamba huyo ni jini mahaba. Lakini jini huyu kwa sababu ni jini mmoja ifrit, kafiri mkubwa, anaweza kuleta aina tofauti tofauti ya ndoto. Kuna ndoto aina nyingine ya jini huyu ambayo mwanamama anaweza akaota labda ananyonyesha, au anaweza akaota anazaa, au anaweza akaota analea watoto wadogo, au akaota ana ujauzito. Huyu tayari ameshasibiwa na tatizo la jini mahaba. Muda mwingine jini huyo huyo unaweza ukaota unaoa au unaolewa. Utakapoota ndoto ya aina hiyo, tambua ndugu yangu, umeshasibiwa na jini huyu. Njia na utaratibu wa kuweza kujitatulia katika hilo, basi tumeshalizungumza katika klipu za nyuma zilizopita. Endelea kusubscribe channel zetu ili uweze kupata faida nyingi na nyingi na nyinginezo. Lakini katika jini mahaba ambaye tumemzungumza hapa katika alama zake, huyu amegawika sehemu mbili. Kuna jini mahaba mwingine ambaye yuko tofauti na mahaba huyu. Mahaba huyu ni mahaba ambaye tunasema kwamba ni kitendo kimoja kibaya sana anachokifanya, kwa sababu anaendana kinyume hata na yale matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jini huyu unaweza ukaota unafanya mapenzi kinyume na maumbile, unaota ukafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, Ukiwa mwanamke au mwanaume ukawa unaota unafanya mapenzi kinyume na maumbile, tambua hapa umeshaswibiwa na jini mmoja ambaye anaitwa Khadimul Khannan. Jini huyu mbaya sana, na hizo kesi tunazo na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wengi katika wengi ambao walikuja tumewasaidia na hilo tatizo limeondoka. Kwa hiyo utakapoona kuna ndoto ya aina hii inakujia katika njozi, ama ni mara moja au ni mara tatu, lakini baada ya hapo ukaona huioni tena, ila majambo mengine yamekuwa yamefungwa, ni kwamba huyu jini unaye na tayari ameshakuganda katika mwili wako, na huyu jini anaitwa Ajinu Khadimul Khannan. Kwa hiyo tambua baadhi ya ndoto ambazo unaziota kwamba zinakuwa na madhara na nyingine ambazo hazina madhara. Hizi zote tunazozungumza ni ndoto ambazo zina madhara katika maisha ya mwanadamu. Lakini mwingine anaweza akaja akasema, shekhe, mimi naota ninapofika sehemu huwaga nakimbizwa, alafu najikuta napaa hewani, naruka hewani, au naweza nikajikuta mimi nimekaa tu lakini baadaye naruka juu, inakuwaje? Yani naruka kama ndege. Ndugu yangu, utakapoota unapaa hewani, unaenda kama ndege au unaogelea katika hewa, haupo chini, tambua ndugu yangu, umeshaswibiwa na ajinu tayara. Huyu ni jini wa aina ya ndege, na jini huyu kama ulikuwa ufahamu, ndiye jini ambaye wachawi ndio wanamtumilia. Unaposikia kwamba mchawi ameruka sehemu fulani ameenda sehemu nyingine, usije ukasema kwamba kuna dawa anatumia ndiyo sababu ya kumpeleka yeye sehemu fulani. La, ajinu tayara ndiye jini anayefanya kazi za kuwarusha wachawi, ndiye jini anayefanya kazi ya kuwatoa watu katika uchawi, akishirikiana na subiani pamoja na wachawi wenyewe, kumtoa katika mazingira ya kibinadamu na kumpeleka katika mazingira ya kibinadamu, lakini upande mwingine akiwa ni msukule. Huyu jini tayara ni jini mmoja mbaya sana. Unaweza ukajikuta mambo yako anakwenda tu, lakini ndoto za kupapaa unazo na haujapata mbadala wa tiba yako. Kuna siku utakuja kuyakumbuka haya maneno kwamba shekhe aliyazungumza. Msaada zaidi, kuna namba hapo mbele yako zinapita. Ni majambo ambayo Allah ametujalia tunao uwezo wa kupambana nayo. Ukiendelea kuangalia namba zetu ukawasiliana na sisi, hata kama uko wapi, uko ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, sisi tunaweza kukusaidia kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukawa uko salama, kwa sababu ni jini mwenye madhara, ni jini ambaye anaweza kukupelekea kukutoa msukule baada ya muda kupita, au kama atakosa kukutoa uchawini, basi badala ya wewe kuenda umri mkubwa, anaweza akakuingiza katika chama cha uchawi bila ya wewe mwenyewe kutarajia. Na hayo ndiyo madhara ambayo anayeweza kuyaleta jini huyu ajinu tayara. Lakini pia kwa kuendelea kusimulia ndoto mbalimbali ambazo zinawasibu watu na hawajui ufumbuzi wake, kuna mgonjwa anaweza akaja akasema, shekhe, mimi naweza nikalala nikaota labda nimeingia kwenye madimbwi ya maji, au nimeingia katika bahari, niko chini ya bahari, au nikawa nimeota mimi niko kwenye maziwa. Hawa ni majini ambao ni majini wachafu, na majini hawa huwaga hawana majina maalumu. Ni majini ambao wamezagaa tu katika jamii, ni majini ambao kama unavyoona makabila tofauti tofauti kwao, na wao ni majini ambao ni wengi sana. Tena katika majini ambao ni wengi ni hawa, kwa sababu ni majini ambao wanazagaa. Majini wale wabaya wabaya wanapofanya matendo ya uchafu, matendo ya zinaa, kwa hiyo wanapoachiwa wale watoto wanakuwa hawana majina. Na fahamu kwamba asili ya jini anazaa kuliko anavyozaa kuku, yaani jini anazaa mno. Kwa mwaka jini anaweza kuzaa zaidi ya mara mbili, na anapozaa hazai mtoto mmoja kama unavyoelewa wewe. Jini anazaa watoto kuanzia 6 kwenda mbele, kwa kila baada ya miezi 6 watoto 6 mpaka 9. Sasa angalia idadi ya majini wako wingi kiasi gani. Wewe unapokuja kwa mtabibu ukaambiwa una jini subiani, una jini tayara, kutokana na majibu ya ndoto yako unavyozileta ndivyo shekhe anavyopata ufumbuzi wa matatizo ambayo uliokuwa nayo. Sasa ndugu yangu, matatizo ni mengi. Hapa tumetoa angalau dondoo za ndoto ambazo ni maarufu, ambazo watu wanaziota sana, ambazo watu wanashindwa kuelewa tatizo haswa ni nini. Kwa hiyo unapoona dalili na alama kama hizo za mtu ambaye anaota Kama hivyo anapita kwenye madimbwi, anapita kwenye majimaji, kwenye bahari, kwenye maziwa. Basi hao ni majini ambao wanazagaa katika jamii, na ni majini ambao ni kweli hawana majina, wanadhihiri katika vichwa vya watu, na mtu kweli anaona adhabu imemkamata, lakini unapomuuliza wewe jina lako ni nani, anasema mimi ndugu yangu sina jina, mimi sina jina, na kuomba tu unisamehe na uniache, kwa sababu nakubali kwamba nimemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, nisamehe, nitamwacha huyu mgonjwa niweze kuondoka. Ni kweli jina halitaji, lakini ukweli ni kwamba wapo majini wa aina hii ambao hawana majina, na kuna baadhi ya majini, kumbuka, washirikina wana njia za kupiga talasimu za kutengeneza majini. Kwa hiyo hata wale majini ambao wakuundwaundwa kiuchawi uchawi wakasukumiwa watu, ni majini ambao pia hawana majina, ndio majini ambao wanadhihiri katika vichwa vya watu na kusema kwamba mimi sina jina. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unaendelea kupata mafunzo mbalimbali kama haya, kuendelea kupata maelezo na kupata kujitambua kipi kinachokusibu kwa kupitia channel yako hii nzuri kabisa ya Sharifu Upanga, Upanga wa Majini huo. Kwa hiyo tunachokizungumza kwamba usisahau kusubscribe yetu kwa ajili ya kuweza kuendelea kuona matukio mbalimbali na hali kadhalika katika haya ambayo tumeyazungumza. Kuna lolote ambalo linakusibu, kuna lolote ambalo tatizo nalo, una jini mahaba anakusumbua, una jini tayara na ota na kuruka, au una vyakula unavyolishwa vya kichawi, tumbo kila siku, hedhi, matatizo ya mara. Na kwa yote haya ndugu yangu, ukitaka kuweza kupata msaada zaidi ili kuweza kukutana na sisi moja kwa moja, basi namba zetu zinazopita hapo mbele yako unaweza kuchukua na kuweza kuwasiliana na sisi moja kwa moja. Una maswali unataka kutuuliza, unaweza kuchukua namba za simu hizo hapo ukaweza kutuuliza kwa njia ya mtandao au kwa njia ya WhatsApp, yani kupiga moja kwa moja au kwa njia ya WhatsApp. Namba zetu ndio hizo hapo ambazo unaziona mbele yako zinapita. Na pia katika mengine na mengineyo, usisahau kusubscribe channel clip zetu nyingine ili kuweza kupata faida zaidi. Wa akhir da'wana walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.